Info Channel. Subscribe now.
Asante sana mfuatiliaji wa Gangana Info Channel. Nataka nikupe elimu moja hivi kutoka kwa mtaalamu wa kinywa na meno, Daktari Siana Kinyaia. Yeye anapatikana Smile Dental Center, kituo chake ama kliniki ya meno na kinywa kipo Mbezi Beach Tangibovu. Habari yako daktari?
Salama, habari za kwako ndugu mtangazaji?
Nzuri kabisa. Nikasikia kuna liquid fulani hivi ya kusafisha meno inakuwa meupe kama hiyo nguo yako uliovaa. Ni kweli?
Hapana. Liquid, kuna dawa ya kuwhiten meno, lakini sio kwamba ni kitu unakunywa. Hapana, inapakwa kwenye meno na daktari, mnakaa kwa dakika kadhaa and then mnaosha meno yanakuwa yamekuwa meupe kidogo. Na sio kwamba kila mtu anaweza akaitumia, lazima uangaliwe na uwe meno yako yana unene wa kutosha kuweza kufanya hiyo whitening. Sio kila mtu anaweza akafanya.
Kwa nini yanakuangua meno?
Hapana, kama ile layer umeibrush off ile ambayo inakuwa whiten na hiyo chemical, then haita whiten kama haipo.
Na inasafisha hadi meno yale ya Kichaga yale wanasema yenye meno yenye magadi.
Hapana, haisafishi yale meno ya brown tuseme, au kama watu wanaita ya Kichaga, yanafanywa meupe kwa njia tofauti. Yanatolewa ile layer ya brown, ile layer iko ndani sana, na ile layer imepatikana wakati bado jino linatengenezwa ndani ya mfupa wa binadamu. Kwa hiyo iko ndani ya jino kabisa. Kwa hiyo huwa inatolewa ile ya juu and then inawekwa layer nyingine nyeupe, au kipimo kinachukuliwa kinapelekwa kwenye maabara, inatengenezwa layer and then inakuja inabandikwa juu ya meno.
Kwenye kinywa tunagusa na ulimi ndani. Kuna watu ulimi wao ama ndimi zao zipo zimechubuka chubuka kama zina vidonda. Ile ni tatizo gani?
Matatizo ya ulimi labda na mashavu kwa ndani kuwa na vidonda inaweza ikawa ni matatizo, ni aina mbalimbali za matatizo. Inawezekana mtu ana fungus mdomoni, inawezekana kwa mfano ukiwa na stress sana au umechoka sana, immunity yako imeshuka, kuna aina ya vidonda vinaweza vikatokea mdomoni, au unaweza ukawa na upungufu wa vitamins. Kwa hiyo sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini daktari akiona na baada ya kuchukua malalamiko na historia ya mgonjwa anaweza akajua ni kitu gani haswa na ukapatiwa matibabu, vidonda vikaondoka.
Kusafisha meno wanasema kupiga mswaki maarufu. Tutumie dakika ngapi? Wengine wanasema dakika 15, wengine mchana, usiku, jioni. Kwa muda gani? Dakika ngapi ngapi?
Zitumike angalau dakika 4 mpaka 5, sio pungufu ya hapo katika kupiga mswaki. Na unapopiga mswaki lazima ukumbuke kuna pande kadhaa za jino. Kuna upande wa ulimi, kuna upande wa shavu, kuna upande wa meno yanapokutana. Lazima hizo sehemu tatu zisafishwe. Alafu katikati ya meno lazima utumie uzi ule angalau mara moja kwa siku usiku ufloss. Alafu usisahau kusafisha hii sehemu ya paa la mdomo kwa ndani juu na ulimi.
Meno yako nayo umejipatia huduma hapa?
Unamaanisha nini?
Meupe yamejipanga hivi fulani.
Okay. Meno, rangi za meno zinatofautiana kama ambavyo ngozi za watu zinatofautiana katika weusi, brown mpaka weupe, na meno yana rangi tofauti kama kucha na macho yalivyo na rangi tofauti. Kwa hiyo hii ni rangi ya meno yangu kabisa, sijafanya chochote.
Bwana, kucha na macho pia rangi ni tofauti eh?
Ndio.
Okay.
Macho ya watu yanatofautiana rangi, hata kucha zao zinatofautiana. Ndio.
Hapo Smile Dental mnatoa huduma zote hizo?
Huduma zote za kinywa na meno tunazitoa hapo Smile Dental Center.
Ushakutana na mteja mwenye harufu kali sana mpaka mwenyewe ukasema hii harufu hii, na yeye mwenyewe akwambia asikii harufu.
Wapo, na mara nyingi kuna magonjwa ambayo mtu anakuwa amekuwa nayo kwa muda mrefu sana mpaka anaizoea ile harufu na haisikii, lakini inaweza ikawa ni kali sana na kwa hiyo inasumbua sana. Yaani harufu inavunja ndoa, harufu ina wataaruki wenzako kazini, harufu inaweza ikakupa jina, harufu inaweza ikakunyima promotion, harufu inashusha utu wako. Yaani unaweza ukawa mzuri, una akili nyingi, unafanya kazi kwa bidii, lakini ukifungua tu kinywa harufu mbaya ikatoka, basi mtu anasahau kila kitu, kinachobakia akilini mwake fulani mwenye harufu mbaya ya kinywa basi.
Na hapo kwenye kuvunja ndoa hapo makisi nini pale ni shida pale eh?
Yeah, kwa sababu sisi wanadamu wote hamna mtu anayependa harufu mbaya. Kwa hiyo ukimkuta mwenzako ana harufu mbaya, basi inakubidi umwepuke taratibu. Unavyoendelea kumwepuka, umbali unaongezeka, mwishowe kila mtu anachukua zake, anaondoka.
Mwacha.
Yeah.
Yapo madhara meno kama wale wasanii kina Diamond, Marioo wanajikita meno juu ya meno.
Hapana, ule ni urembo na hauna madhara yoyote. Mtu anauweka kwa kipindi kile anachotaka kufanya shughuli yake, labda video au nini, and then akimaliza huwa anaivua, na akivua anaendelea kama kawaida kusafisha meno yake na kila kitu. Kwa hiyo haina madhara yoyote, ingawa siwezi nika comment kuhusu Diamond na huyo Marioo kwa sababu sijawaona, lakini nimeona wasanii wengine sehemu mbalimbali duniani vile ni vitu vinavyowekwa na kutolewa.
Okay.
Yeah.
Na nimeona kwenye picha yani ya mtandao ni moja kati ya hiki kijiti kinaitwa dental floss.
Yeah,
Tofauti na uzi uzi wa meno. Kwa hiyo, si ndio?
ndio.
Hii tofauti na kile kijiti. Umeenda kwa mama ntilie umegonga ugali nyama pale, mtaa mzima utajua umekula ugali nyama. Lete kijiti, jichokonoa hivi. Jiti vile ni vina madhara sana kuliko hii.
Vijiti vina madhara kwa sababu ni vya mviringo. Kwa hiyo unavyovichokonoa mle ndani ya jino una create nafasi ambayo kesho chakula kitaingia zaidi, utachokonoa tena kesho kutwa kitaingia zaidi, na inaharibu nafasi ambazo inaleta nafasi ambazo hazikutakiwa kuwepo katikati ya meno. Uzi ulivyotengenezwa ni special, uko flat, unapita katikati ya meno na unatoka bila kuharibu chochote zaidi ya kutoa takataka mdomoni.
Daktari, yupo mtu ambaye ana meno zaidi ya meno 32 ya kawaida?
Ndio. Kuna jino linaitwa kwa kitaalamu supernumerous, manake yani ni extra jino, ni jino la ziada watu wanakuwaga nayo, lakini unakuta ni madogo kwa size na shape. Mara nyingi yanaishia kutolewa kwa sababu labda linaweza likauma kidogo au likawa liko kwenye njia ambayo linazuia meno mengine yasafishwe vizuri, basi vinatolewa.
Mashavu kidogo, namba yako ya simu, mtu ana kinywa kibovu hivi ama anataka kuja kupata ushauri ama na ndugu na jamaa ambao wana matatizo kama hayo.
Tuna namba ambayo anaweza kupiga ambayo ni 0716 43 45 59.
Hakika hiyo, mbona kama unaifikiria sana?
Hapana, hiyo ni ya reception, au anaweza kapiga 0789 88 47 45.
Au akafuatilia Smile Dental Center kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Asante sana Dr. Siana Kinyaia ambaye ni dada yake Beni Kinyaia kabisa, wa damu wa maji.
Ndio. Ni ndugu yangu kabisa. Sio wa damu lakini tu ni ukoo mmoja kabisa.
Okay. Ulishawahi kumuona Kinyaia?
Namuona mara nyingi tu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.